بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. الدرس الثاني: خلافة أبي بكر الصديق رضي الله عنه، Ukhalifa Wa Abubakr الصديق رضي الله تعالى عنه. Muallif akaanza kusema nasabuhu, nasabu yake huwa Abdullah ibn Abi Quhafata ibn Amir, akashia hapo, lakini Abdullah ibn Abi Quhafata Uthman. Abu Quhafa baba yake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu anaitwa Uthman. Kwa ni Abdullah ibn Uthman ibn Amir ibn Amri ibn Kabi ibn Saadi ibn Taim. Ndio hapa ananasibishwa na At-Taim, anaambiwa Abu Bakr as-Siddiq ni At-Taimi, na Taimi ni katika Makureishi kwa sababu ya babu yake huyu At-Taimi ambaye ni babu wake wa tano, kwa sababu yake wa sita anaungana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni Murra. Kwa ni Abdullah ibn Uthman ibn Amir ibn Amri ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Taym. Kwa hiyo ni Abdullah jina lake hilo, baba yake ni Uthman. Kwa sababu yake wa kwanza ni Amir, babu yake wa pili Amr, babu yake wa tatu Ka'b, babu yake wa nne Sa'd, na babu yake wa tano ni At-Taim, ni Taim. Sita ndio Murra ambao nasabu ya Mtume swalla sallam inapita hapo pia, Ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihri al-Qurashi mpaka mwisho. Kwani yeye ni At-Taimiyu Al-Qurashi. Anasema hapa yajtamiu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallama fi jaddihi as-sadis wa huwa Murra, anakutana pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa babu yake wa sita, naye ni Murra ibn Ka'bi, Murra ibn Ka'bi bin Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihri, yeye ni At-Taimiyu Al-Qurashi. Ama nasabu ya upande mama yake, mama yake aitwa Ummul Khair. Mama yake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anha, kunia yake inaitwa Ummul Khair Salma bint Sakhr, Salma bint Sakhr, Ummul Khair Salma bint Sakhr ibn Amri ibn Ka'bi ibn Taym. Pia mama yake ni Taymiyya kabla la Taym ibn Murra. Anasema muallif, wulida ba'da an-nabii sallallahu alayhi wasallama bisanataini wa ashhur, alizaliwa baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amezaliwa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa miaka miwili na miezi kadhaa. Haya ameyataja vile vile As-Suyuti katika Tarikhul Khulafai, ameeleza hivyo kwamba amezaliwa Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu baada ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa miaka miwili. Na ndio wanawachuoni wanaeleza kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asanna min Abi Bakr bimiqdari sinni khilafatihi, kwamba Abu Bakari alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa zaidi kwa Abu Bakari kwa mikidari au kwa kiasi cha muda wa ukhalifa wa Abu Bakar.
Yani kutoka alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutawala Abu Bakari mpaka kufa, kipindi kile ndiyo umri aliyomzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumzidi Abu Bakar. Tutaona kwamba Abu Bakar alitawala kwa muda gani. Kwa ufupi ni miaka miwili na miezi kadhaa. Kwa hiyo miezi ni miaka ile na miezi ile ndicho kiwango alichomzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumzidi Abu Bakar katika umri. Kwa hiyo amefariki na umri ule ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wamtaza radhiyallahu anhu bisuhulatihi wa husni muasharatihi, amesifika radhiyallahu anhu kwa wepesi wake. Alikuwa ni mtu mwepesi, hana ususuavu na uzuri wa matangamano yake. Wa husni muasharatihi, na uzuri wa kutangamana kwake. Alikuwa ni mtu amatangamana na watu na kuishi na watu, kuingiliana na watu kwa uzuri. Wa lutfi mujalasatihi, na wepesi au uzuri wa kule kukaa kwake na watu. Hakuwa ni mtu mwenye tabia ngumu. Walini janibihi, na ulaini wa janibi yake, upande wake. Yote inaonyesha kwamba alikuwa ni mtu rahim, yani mpole, mwenye huruma, asiyekuwa na tabia ngumu. Wako kuna watu wana ghilza katika tabia zao, kutangamana na watu na kuishi na watu inakuwa ni ngumu. Mara tayari kashapatwa na hasira, anatokana na watu, ataka kupigana na watu, mara moja amekasirika. Kuna watu wako namna hiyo, au wana maneno machafu, wana lugha ngumu. Kuna watu wako namna hiyo. Sasa yeye hakuwa hivyo, radhiyallahu ta'ala anhu ardahu. Kwa hizi ni katika shamaili zake. Wa kana muhabbaban ila Quraish, na alikuwa ni mtu anayependwa, mwenye kupendezwa kwa Makuraishi. Kwa kipenda Makuraishi pia walikuwa wakimpenda. Washtaghala bitijara, asema washtaghala bitijara, na alishughulika kwa biashara. Fakasaba thiqata qaumihi, akachuma uaminifu kwa jamaa zake. Washtaghala bitijara, na alishughulika kwa biashara. Fakasaba thiqata qaumi, akachuma uaminifu kwa jamaa zake. Biamanatihi, kwa amana yake, kwa uaminifu wake. Ikawa watu wanamwamini kwa sababu ya ule uaminifu aliokuwa nao katika mambo ya kibiashara. Wa adha dha malin kathirin, na akawa ni mwenye mali nyingi. Alikuwa na mali radhiallahu ta'ala anhu. Kana dha yasarin, alikuwa ni mwenye ukwasi, alikuwa ghani, mtu tajiri mwenye uwezo. Wa kana muhabbaban ila Quraish, na alikuwa ni mwenye kupendwa na Makuraish. Yuwasi ajizahum, akimliwaza yule aliyeshindwa katika wao, kwa maana akimsaidia. Wayaksibu faqirahum, na akimchumia fakiri wao, yani yahmilu alkalla wa yaksibu almaduma. Yahmilu alkalla, akibeba mizigo ya watu, kwa maana ya akiwasaidia matatizo yao. Yule ana deni atamlipia, yule ana shida fulani atamkidhia, hivyo hivyo alikuwa akiwasaidia watu, kusaidia aramil, yani wanawake wajane na watu mbalimbali, akiwasaidia tu kwa sababu yeye alikuwa na ukarimu, kwa sababu ya mali yake na kwa sababu ya moyo wake wa ukarimu. Kadhalika alikuwa akiwachumia mafakiri almadum, mtu ambaye hana pia alikuwa akimpa, akimsaidia katika hilo. Kisha anasema ad-darsu thalith, baada darasa ya kwanza hiyo ya pili kisha ad-darsu thalith, darasa ya tatu. Kana Abu Bakr radhiyallahu anhu musahiban li rasulillahi sallallahu alayhi wasallama qabla an-nubuwah. Kana Abu Bakr radhiyallahu anhu musahiban li rasulillahi sallallahu alayhi wasallama qabla an-nubuwah. Alikuwa Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu ni mwenye kusuhubiana na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama kabla ya utume, kabla mtume sallallahu alayhi wasallama ya kupewa utume. Katika marafiki zake, rafiki yake wa karibu ni Abu Bakr. Mtume sallallahu alayhi wasallama mtu alikuwa ni rafiki yake hasa.
Wa kukua naye na kufanya mambo yao kwa pamoja kabla ya utume wake. Rafiki yake ni Abu Bakr sallallahu alayhi wasallam wa radhiyallahu an Abi Bakr. Kwa walikuwa ni marafiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkubwa kidogo kwa miaka miwili na miezi kadhaa, na Abu Bakr ni mdogo wake, lakini walikuwa pamoja na ni marafiki, na ndiye rafiki yake mkubwa. Kwa alikuwa ni rafiki. Kana Abu Bakr radhiyallahu anhu musahiban li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qabla an-nubuwa. Alikuwa Abu Bakri radhiyallahu anhu ni mwenye kusuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya kupewa utume. Na ndio maana katika watu waliokuwa wepesi kabisa wa kuitikia Uislamu, na ndiye mtu wa kwanza katika wanaume watu wazima kusilimu ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ndio rafiki yake. Kwa mtu wa kwanza kumwambia jambo hili, ukiacha mke wake Bibi Khadija na wale watu wa ndani katika familia yake, mtu mzima mwenye akili timamu katika watu wake wa karibu, rafiki yake ni Abu Bakar. Kwa ndio mtu wa kwanza kumwambia mimi nimeletewa wahi na kadha wa kadha. Sasa Mtume swalla salam alifika kusema ma da'awtu ahadan ila alislam illa kanat lahu kabwatun ghaira Abi Bakr, sijawahi kumuita mtu yoyote, sijawahi kumlingania yoyote kwenye Uislamu isipokuwa alikuwa na kusita sita. Sababu neno kabwa ina maana ya waqfa, kutawakafu, ile kusita sita. Kadhalika kabwa ina maana ya kusema kaba kwa maana ya kharra ala wajhihi, lakini kabwa ina maana ya kusita. Kwa hiyo hakuna yoyote niliyemlingania katika Uislamu isipokuwa alipatikana na kusita sita, illa Abu Bakr au ghaira Abi Bakr, isipokuwa Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu. Yeye alitikia moja kwa moja tu, moja kwa moja kumwambia hivyo خلاص, amjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana akasema walamma bu'itha, alipopewa utume sallallahu alayhi wasallam, walamma bu'itha sallallahu alayhi wasallam, na wakati alipopewa utume Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana Abu Bakr awwala man amana bih, alikuwa Abu Bakar ndiye wa mwanzo aliyemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana Abu Bakr awwala man amana bihi, alikuwa Abu Bakr ndiye wa mwanzo aliyemwamini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, mina rijali, katika wanaume. Katika kuthibitisha alikuwa ni sahibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata Qur'ani imemtaja hivyo katika suratu At-Tauba. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akielezea jambo la hijra katika aya 40 akasema idh yaqulu li sahibihi, kumbuka pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kumwambia sahibi yake. Kweli sahibi ina maana nyingi, maana yake ni pana, lakini sahibi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr ilikuwa ni usahiba wa urafiki, kwa ni sahibi yake. Kwa akamwambia yule rafiki yake, kumbuka aliposema kumwambia rafiki yake, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Allah yu pamoja na sisi. Inna Allaha ma'ana, yani tofauti kule aliposema Nabiullahi Musa kuwaambia wana wa Israeli wakati tayari washafuatwa, falamma taraa aljam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun. Walipokutana makundi mawili sasa, Firaun anakuja na jeshi lake, watu wa Musa nao wamefika baharini, hakuna mahali pa kwenda. Ukiangalia huku jeshi linakuja, huku kuna bahari, hakuna njia. Wakamwambia Musa, inna lamudrakun, hakika sisi ni wenye kukamatwa. Akamwambia kalla inna ma'iya rabbi sayahdini, hakika yupo pamoja na mimi Mola wangu ataniongoza njia. Inna ma'ana rabbana, inna rabbana ma'ana takdiria, hakika Mola wetu pamoja na sisi. Angewaambia hivyo, lakini akamwambia Mola wangu pamoja na mimi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Bakr Siddiq, la tahzan inna Allaha ma'ana, hakika usipate huzuni, usihuzunike, hakika Allah yu pamoja na sisi. Na hii ni maia khasa, inaitwa maiyatu an-nasri Ni upamoja maalum, kwa sababu kuna ule upamoja wa ujumla, kwa sababu Allah tabaraka wa taala pamoja na waja wake kwa ilmu yake, kila kitu anakijua kwa waja wake. Lakini ma'al mu'minin, kwamba Allah tabaraka wa taala pamoja na waumini bin nasri wat ta'yid, katika kuwanusuru na kuwatia nguvu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abu Bakar walikuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wale makuraishi walipofika mpaka pale katika pango hawakuweza kuwaona, Allah aliyepofua macho yao. Watazame vikia waone, wangeangalia tu hivyo wangewaona wale pale, lakini wapita wenda warudi watafuta kweli kweli, lakini hawajaona. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahifadhi wao. Ama kile kisa cha mambo ya njiwa manga kwamba alitaga na buibui, vile havijathibiti, habari za kuongezea chumvi juu yake, lakini kwa mujibu wa maandiko kwamba hajathibiti. Haya tutakuja kuyasoma au tushayasoma katika hijra yalipita. Almuhimu ni kwamba usahibu huo umetajwa kwenye Qur'an, na Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ndio mtu wa kwanza aliyemwamini katika rijali, katika wanaume, na hakusita katika alipoambiwa masala ya imani. Wadaa asdiqaahu, na Abu Bakar radhiallahu anhu akawalingania marafiki zake. Fa aslama ala yadihi khalqun kathirun, wakasilimu kupitia mkono wake watu wengi. Ikawa sasa manake Abu Bakar ni mfanyabiashara na ni tajiri na ni mtu ana sharafu katika mji. Marafiki zake ndio hao hao pia ni watu wenye sharafu, watu wakubwa katika mji, wenye uwezo. Yeye akaitumia fursa ile aliyokuwa nayo akaenda akawalingania marafiki zake. Kwa hiyo ndio maana anasema wadaa asdiqaahu, na akawalingania marafiki zake. Fa aslama ala yadihi, wakaslimu kwenye mkono wake khalqun kathirun, watu wengi. Minhum, miongoni mwa hao Uthmanu ibn Affan. Kwanza katika walioslimu ni Uthman ibn Affan, huyu ni rafiki yake Abu Bakr na alislimu kupitia da'wa ya Abu Bakr. Wa Zubair ibn al-Awwam, na Zubair ibn al-Awwam, wa Talha ibn Abdullah, na Talha ibn Abdullah pia ni katika walioslimu. Na miongoni mwa hao ambao hakuwataja hapa ni Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf. Kadhalika Sa'd bin Abi Waqqas pia alikuwa ni rafiki yake Abu Bakr. Wote wanaotaja ni matajiri hao, Abdurrahman bin Auf, Sa'd bin Abi Waqqas, wote wakasilimu kupitia Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Wa kana yashtari al-abida al-mu'minin wa ya'tiquhum. Wa kana yashtari al-abida, na alikuwa akiwanunua watumwa almu'minina, waumini walioamini, wayatiquhum, na anawaacha huru, ibtighaa wajhi llahi ta'ala, kwa ajili ya kutafuta wajhi wa Allah. Watumwa ambao walikuwa wanamilikiwa na washirikina wa Makka na kufari wa Makka, ambao waona kwamba hawa ni Waislamu hawa, kwa hiyo alikuwa akiwanunua na kuwaacha huru. Kishajua yule Muislamu amnunua amwacha huru, ibtighaa wajhi llah. Hayo ameyafanya kadhalika Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhu wa ardahu. Kana katika watu ambao aliwanunua yeye kwa mali yake, mmoja wapo ni Bilal ibn Rabah, Bilal ibn Rabah sayyiduna wa maulana. Alikuwa ni mtumwa lakini amekuwa ni bwana kwa sababu ya suhba na sharafu ya suhba, na alikuwa akipendwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo Abu Bakar akamnunua Bilal alafu akamwacha huru. Kadhalika Amir bin Fuhaira, Amir bin Fuhaira ni katika watu walionunuliwa na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, akaachwa huru. Na haya yametajwa katika suratu Al-Layl kwamba hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Abu Bakr. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda. Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akiitoa mali yake kwa ajili ya kuwanunua watumwa na akiwaacha huru. Watu hununua watumwa kwa thamani, kwa pesa nyingi, kwa ajili ya kuwatumikia na kuwachumia mali, wakaongeza pato lao katika mali zao. Lakini ananunua na waacha huru, ananunua na waacha huru. Allahu akbar. Kisha anasema walamma hajara ar-rasul sallallahu alayhi wasallama, na wakati alipohama Mtume sallallahu alayhi wasallama, rafaqahu, alisuhubiana na yeye, alikuwa naye pamoja, alisuhubiana naye. Wadakhala ma'ahu al-ghar, na akaingia pamoja na yeye katika pango. Wasara yudafi'u anhu fil Madina, na akawa anamtetea yeye huko Madina. Wayashabuhu fi ghazawatihi, na anasuhubiana na yeye katika vita vyake. Kwenye vita vyake vyote anasuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwahi kukosa hata vita moja alivyohudhuria Mtume sallallahu alaihi wasallam, na siku zote yeye pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa vita vya Badri watu wanapigana kule, watu washapanga safu, Abu Bakar yuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam. An-Nabii sallallahu alaihi wasallam yad'u wa Abu Bakar yu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba na huku Abu Bakar anaitikia amin, mpaka kikaanguka kishali cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar akaokota akamrudishia. Yeye alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hema moja. Kwa hiyo anasema wayashabuhu fi ghazawatihi, na alikuwa akisuhubiana naye katika vita vyake. Wakana yahmilu rayata fi ghazwati Tabuka, na alikuwa ndiye aliyebeba bendera katika siku ya vita vya Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Tabuka, kama tulivyoona, aligawa bendera kwa vikundi vya watu. Ansar, watu Aus, bendera yenu hii; Khazraj, bendera yenu hii; watu fulani bendera yenu. Akagawa vikundi vikundi vya watu vidogo vidogo, kataibi zile zinaitwa. Akagawa kila kikundi kimoja kina kiongozi wake. Alafu kiongozi wa wote pale alikuwa na bendera kuu, alikuwa ni Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Yeye ndo alipewa bendera ya Waislamu wote, ikawa yeye ndo amiri kwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ilikuwa katika vita vya Tabuk, na tumesoma hiyo habari. Kisha anasema wahajja radhiyallahu anhu bilmuslimina, na alihiji radhiyallahu anhu pamoja na Waislamu, yani akiwa ndio kiongozi. Ama fi sanati tasi'ati min alhijra, katika mwaka wa 9 hijiria. Mwaka wa 9 hijiria, yani baada ya kufaradhishwa haji, Mtume sallallahu alaihi wasallama akamtuma Abu Bakr awaongoze Waislamu wote watakaoelekea haji, yeye ndiye awe kiongozi wao. Na hija hii ilikuwa ni hija ya maandalizi ya hija ya mwaka wa 10, kuwatangazia watu Waislamu kila pande kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atahiji mwakani. Lakini hija hii iliongozwa na Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu. Hili jambo liko wazi kabisa. Na mwaka huu ndio ilitangazwa baraa, kuvunja mikataba na washirikina wa Makka na washirikina wengine wote waliokuwepo. Hakuna mikataba tena, baada ya kuwa wao wameshindwa kuitimiza, kutekeleza ahadi walizoahidi. Ndiyo ikaletwa surat Baraa, yani suratu Tauba. Na aliyekwenda kuisoma, aliyekwenda nayo kuisoma Makka sura hii ilikuwa ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Yeye ndiye alipewa amri kasome surati Tauba wasikie washirikina. Lakini hija iliongozwa na Abu Bakr. Kwa hiyo hilo nalo pia ni katika manaqibu zake. Kadhalika anasema walamma marida Walamma maridha sallallahu alayhi wasallam, ana alipoumwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, alipopatwa maradhi Mtume sallallahu alayhi wasallama, amarahu bisalah, alimwamrisha yeye as-salata, amarahu bis-salati bilmuslimin, aliwaamrisha yeye kuwaswalisha Waislamu. Fasalla bihim, akawaswalisha wao, akawaswalisha wao. Fasalla bihim, amarahu bis-salati bilmuslimin, alimwamrisha yeye kuswali, alikuwaswalisha Waislamu. Fasalla bihim, akawaswalisha wao. Wa hiya isharatun liistihqaqihi alkhilafata, na hiyo ndio ishara ya kustahiki kwake ukhalifa. Ni baadhi ya nusakh imekuja khilafati, wa huwa khata'un nahwiyun, kosa la kinahwi, hakuna wajibu wa kujurisha hapo kwa sababu istihqaq ni masdar mudaf wa masdarun كفعله قد عمل شاء مضافا. خلاص mwenye mulha amesema maneno hayo Al-Hariri, durra, mwenye durra, naam, mwenye durratul yatim al-Hadrami. Kwa istihqaqahu isharatu istihqaqihi, sio ishara, wa hiya isharatu listihqaqihi alkhilafata, ndio sawa. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo yalijiri baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar kuonyesha ule ukaribu wao. Miongoni mwa hayo ni kwamba Abu Bakar alimuozesha binti yake Aisha radhiallahu anha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndo amejenga mahusiano makubwa baina yake yeye na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika mambo mengine ambayo yanahusu Abu Bakar ya kuyataja ni kuhusiana na watoto wake. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, katika watoto waliokuwa nao, mmoja mtoto wake mkubwa akiitwa Abdullah. Abdullah huyo alifariki katika mwanzoni mwa ukhalifa wa baba yake, alijeruhiwa kule Taif, pamoja na Asma bint Abi Bakr ambaye alikuwa ni mke wa Zubair ibn al-Awwam, mke wa Zubair ibn al-Awwam ambaye pia alikuwa na mtoto akiitwa Abdullah ibn Zubair, yule mwenye kadhia kule Makka na kupambana na kina Hajjaj. Kwa hiyo Abdullah na Asma, hawa watoto wawili wa Abu Bakar, mama yao anaitwa Qutaila, mtu wa kabila la Bani Amir bin Lu'ay. Kadhalika katika watoto wa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu ni Abdurrahman na Ummu almu'minina Aisha radhiallahu ta'ala anhuma. Abdurrahman na Aisha mama yao ni mmoja, anaitwa Ummu Rumman bint Umair. Kwa Asma na Abdullah, Abdurrahman na Aisha, wao mama yao ni mmoja, Ummu Rumman. Na mwingine ni Muhammad bin Abi Bakr. Muhammad bin Abi Bakr mama yake aitwa Asma bint Umais. Alipofariki Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu, Asma bint Umais aliolewa na Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo bwana alikuwa bado mdogo wakati baba yake alipofariki, akalelewa na Ali bin Abi Talib, na hata katika wakati wa utawala wa Ali bin Abi Talib yeye ndiye alimpa utawala kama gavana katika nchi ya Misri. Ikawa yeye ni kiongozi kule, ndiye anayetawala, anawatawala watu wa Misri kwa niaba ya Ali bin Abi Talib. Muhammad Bin Abi Bakr alikuwa ni rabib wa Ali bin Abi Talib, kwa sababu mama yake Asma bint Umais aliolewa na Ali bin Abi Talib baada ya kufariki Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kadhalika katika watoto wa Abu Bakr ni Ummu Kulthum, mama yake alikuwa ni mtoto wa Zaid bin Kharija katika kabila la Ansari, Ummu Kulthum, lakini huyu alizaliwa baada ya baba yake kuwa ameshafariki. Yani mama yake alikuwa na ujauzito kabla ya kuzaliwa yeye Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhu akawa amefariki, akaja akazaliwa baada ya hapo. Ina maana hakumuona baba yake. Jambo jingine ambalo nakueleza nasema ni wasifu wake, namna alivyokuwa Abu Bakar. Abu Bakar alikuwa ni mtu mweupe mwenye ndevu chache, masharafa machache, yani khafifu al-aridain. Al-arid ni hizi masharafa, na alikuwa ni mwembamba kiasi ambacho hata izari yake haitulizani katika kiuno chake. Mchache wa nyama, maaruqa alwajhi, wanasema maaruqa alwajhi ni mtu mwenye nyama chache katika uso wake, hakuwa na mafunda, ni mashavu makubwa. Alikuwa na pua ndefu, aqna alhanf, ghaira alainain, alikuwa ni mtu mwembamba mrefu. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Na mara nyingi nywele zake, ndevu zake alikuwa akizitia hina. Anasema darsu rabi, darasa ya nne, lamma tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kana Abu Bakr ghaiban kharij al-Madina. Lamma tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, wakati alipofariki Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana Abu Bakr ghaiban, alikuwa Abu Bakar ghaib, yani hakuweko. Kharij al-Madina, alikuwa nje ya Madina. Yani Abu Bakar alikuwa akikaa sehemu moja na ahli yake iko As-Sunh. Sunhu ni sehemu katika mji wa Madina, nje kidogo kutoka pale Al-Masjid an-Nabawi kwenda mpaka Sunh ni kiasi cha maili moja, yani kama kiasi cha kilomita 1.5 hivi, mita 1600 takriban. Na yeye alikuwa akienda kwa mguu, akitembea kwa mguu pale mara nyingi kuliko kupanda, kwa maana si mbali hivyo, si mbali sana. Kwa hiyo alikuwa yuko katika eneo hilo, na sasa hivi ni mji muungana, karibu tu, ukiambiwa ni kilomita 1 au maili 1 au maili 5 katika mji wa Madina, ujue basi ndani ya Madina sasa. Maana sehemu zilizokuwa nje ya Madina kilomita 15 zimekuwa ndani ya mji, hizo za kilomita 1 au 2 au 2 kasoro ni mimbabi aula, kwa sababu katika sehemu zilizokuwa nje kabisa ni Dhul-Hulaifa. Dhul-Hulaifa ni mbali kabisa huko Madina. Sasa ni mji muungana mpaka Dhul-Hulaifa. Kwa hiyo Ali Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akikaa ahli yake mwingine yuko Sunh, kikaa huko. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki yeye yuko huko. Falamma balaghahu alkhabaru, zilipomfikia yeye habari, aqbala ala nnasi, aliwaelekea watu. Falamma balaghahu alkhabaru, zilipomfikia yeye habari, aqbala ala nnasi, aliwaelekea watu. Fawajadahum fi ittirabin, akawakuta wao katika mpapatiko, yani watu wamechanganyikiwa, min alhuzni, kwa sababu ya huzuni. Fawajadahum fi ittirabin min alhuzni, akawakuta wao wako katika mpapatiko kwa sababu ya huzni, ala firaqi ar-rasuli sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu ya kufarikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walipatwa na huzuni kubwa, haijawahi kutokea. Hakuna msiba uliotokea Waislamu kuwagusa kama msiba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fasaida al-minbar, akapanda mimbar, wa khataba an-nasa khutbatan, akawahutubia watu hutuba ambayo hathahum fiha ala sabri, Aliwahimiza wao katika khutba hiyo juu ya uvumilivu, juu ya subra. Fasaida al-mimbar, saida yas'adu, akapanda mimbar, wa khataba an-nasa, na akawahutubia watu, khutbatan, khutba ambayo hatha fiha, amehimiza katika khutba hiyo, ala sabri, juu ya asubra, juu ya kufanya subra kwa sababu ya mtihani huu uliowapata. Jaa fiha, imekuja katika khutba hiyo, man kana yaabudu Muhammada, yoyote aliyekuwa akimwabudu Muhammad, atakufanya takribu na kuwazindusha akili zao. Man kana yaabudu Muhammada, yoyote aliyekuwa akimwabudu Muhammad, fa inna Muhammadan qad mat, basi hakika Muhammad ameshakufa. Kama kuna nyinyi, kuna mtu alikuwa akimwabudu huyu Muhammad, Muhammad kishakufa. Man kana yaabudu Muhammada, yoyote aliyekuwa akimwabudu Muhammad, fa inna Muhammadan qad mat, basi hakika Muhammad amekufa. Wa man kana yaabudu Allah, na yule aliyekuwa anamwabudu Allah, au yoyote aliyekuwa anamwabudu Allah, fa inna Allah hayyun la yamut, basi hakika Allah yuko hai na hafi. Fa inna Allah hayyun, hakika Allah yuko hai, la yamutu, hafi. Watu wakazinduka kidogo. Thumma tala qawlahu ta'ala, kisha akaisoma kauli yake Allah hali ya kuwa ametukuka, wama Muhammadun illa rasulun, na hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume tu. Wama Muhammadun illa rasulun, na hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qad khalat min qablihi ar-rusul, wamepita kabla yake mitume, mitume wengi washatangulia, tuliotajiwa kwenye Qur'ani na ambao hatukutajiwa sisi, lakini wengi washapita mitume. Qad khalat min qablihi ar-rusul, wamepita kabla yake mitume. Afa immata au qutila inqalabtum ala a'qabikum, hivi akifa Muhammad au akiuawa. Afa immata, hivi akifa, au kutila, au akiuawa, inqalabtum ala a'qabikum, basi mtageuka kurudi nyuma visigino vyenu. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'a, na yoyote atakayegeuka kurudi nyuma visigino vyake, kwa maana akaritaji akaacha Uislamu, falan yadhurra Allah shay'a, hata mdhuru Allah kitu chochote, atadhurika yeye mwenyewe tu kwa kuacha Uislamu. Wasayajzi Allahu shakirin, na atawalipa Allah wenye kushukuru. Allah atawalipa wale wenye kufanya shukurani. Akazungumza mambo mengi, lakini haya ndio ambayo yamenukuliwa kwenye kitabu hiki. Wakana Abu Bakr radhiyallahu anhu ajlada an-nas, na alikuwa Abu Bakr radhiyallahu anhu ni mwenye subira zaidi kwa watu, lifiraqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kufarikiana mtume sallallahu alaihi wasallam, wa aqwahum, na ndiye aliye na nguvu kwao zaidi, wa ashaddahum ba'sa, na ni mkali zaidi kwa wao katika jambo. Wakana Abu Bakr, na alikuwa Abu Bakr radhiyallahu anhu ajlada an-nas, alikuwa ndiye mwenye subira zaidi kwa watu, lifiraqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kule kufariki mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa aqwahum, na ndiye aliye na nguvu zaidi kwao, wa ashaddahum ba'sa, na ndiye alikuwa mkali zaidi kwa wao kwa jambo. Akasema alisimama sawa sawa, yani watu kama walichanganyikiwa, kila mmoja akashika kipembe chake akawa alia, wengine wakajifungia milango yao majumbani mwao wanalia, waona dunia ishabadilika, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, huzuni imewatanda, hakuna jambo linaloendelea, kila kitu kimesimama. Sasa alipokuja ndio akazungumza maneno haya, watu wakarudi katika usawa. Fakhaffafa inda idhin jaza'u an-nas, au fakhaffa, sawa sawa, fakhaffa ikakhafifika, ikawa chache. Fakhaffa inda idhin jaza'u an-nas, ikawa Hafifu kwa wakati huo fazaa ya watu. Wattakhadhu Aba Bakrin qudwatan fi sabri wathabat, na wakamfanya Abu Bakr ndiye kiigizo katika kuvumilia na kuthibiti, ikawa yeye ndiye mtu wa kuigwa katika uvumilivu na kuthibiti katika mstari wa sawasawa. Wallahu ta'ala a'lam.